Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametakiwa kuacha makundi baada ya uchaguzi, badala yake waungane kukijenga chama licha ya kutofautiana msimamo kipindi cha uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Mariam Shabani na taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti anayemaliza muda wake siku ya leo, Freeman Mbowe, wakati anahutubia wanachama wa chama hicho kwenye mkutano mkuu uliofanyika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Na chama hiki hatutakiruhusu kwa njia yoyote eti kwa sababu pengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero ule mzee wetu wa kesho kuna mwanga, kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti ambaye pia anagombea wenyekiti wa chama hicho ameahidi kuendelea kuwa mwanachama hata kama atakosa nafasi anayoigombea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naomba niiseme hii hapa. Nimekaa pembeni ya mwenyekiti wetu wa chama continuously kwa miaka zaidi ya 20. Kwa miaka zaidi ya 20. Na katika kipindi chote hicho hatujawahi kugombana, hatujawahi kukosana mimi na yeye binafsi. Ndiyo tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Sijawahi kuwa na ugomvi na mwenyekiti, na natumaini hili litaendelea baada ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nao baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wanaelezea matarajio yao baada ya uchaguzi huo kumalizika.
Atakayeshinda ana kila sababu ya kutambua kwamba aliyemuunga mkono, ambaye hakumuunga mkono, aliyekaa kimya, wote ni wa kwake, anapaswa kuwaunganisha, na walioshindwa pia awaweke karibu, wote tujenge nyumba moja, kwa sababu tunahitaji kuifanya Chadema kuwa imara ili tukashindane na vyama vingine katika chaguzi za kiserikali.
Tunahitaji kiongozi ambaye hana mashaka kwa wananchi, sababu tukiangalia kiukweli kwa miaka hii kadhaa iliyopita chama chetu kimepoteza mvuto kwa wananchi. Kwa hiyo tunahitaji mtu atakayeleta motisha, atakayeleta ari ambayo tulikuwa nayo hapo nyuma.
Kwa wanatamani apatikane kiongozi ambaye anaweza akaamsha kiu, yani morali ile ya wananchi, yani sio kwa wanachadema tu peke yake, hapana, kwa kiongozi yoyote yule ambaye, yani kwa mwananchi yoyote yule mpenda mabadiliko. Kwa tukimpata kwa mfano jamii yoyote, ila asipokuwa asiwe yule ambaye yupo saizi.
Tunahitaji viongozi wenye uzoefu moja, wenye nguvu na sifa za ziada, sio kusema tu. Kwa mimi naamini waheshimiwa viongozi waliokusanyika hapa watamchagua Freeman Mbowe ili chama chetu sasa tujipange na tuone namna gani ya kupambana katika mazingira mapya.
X anasema hiki, Y anasema hiki, Y anasema ikiwa hivi itakuwa vile, X anasema ikiwa hivi itakuwa vile. Sasa sisi ambao tumekasimiwa hizi kazi na wananchi chini ya katiba, hatuwezi tukaacha hayo maneno tukayaacha tu na kuyaangalia tukasubiri jambo litokee. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vyovyote au viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani.
Leo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanatarajia kupata mwenyekiti wa chama hichi ambaye ataenda kuwawakilisha katika nafasi mbalimbali au katika gombea mbalimbali ambazo ziko mbele yetu zinatarajiwa katika serikali ya nchi yetu. Nikiripoti kutoka Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam unapofanyika mkutano mkuu wa chama cha Chadema. Mimi ni Mariam Shabani wa EATV.
Naam, asante sana Mariam Shabani kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, nimeona ujumbe wako wa kutosha kabisa kuhusiana na taarifa hiyo ya Chadema.